Ndugu yangu, lau mja akawa amefanya dhambi mara milioni, hafai kusema mimi naona aibu sasa kwa Mola. Ona aibu kwa mja. Ukimkosea mja ona aibu, bwana mmemuomba sana msamaha. Angalia kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hafanani na waja. Mja yatakiwa ukimumfanyia makosa sana sasa uone aibu, lakini Mwenyezi Mungu kila ukikosea sana jimakini kwake kwamba mimi nina Mola, nikirudi kikweli atanikubali. Hata lau utarudi mara milioni, asalala sasa hata Mwenyezi Mungu hatoniamini tena. He? Kwani yeye pale alipokufutia ilikuwa hajui kwamba utarudi na utarudi na utarudi? La. Na ndio Ibilisi alimchallenge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia la ughwiyannahum madamat arwahuhum fi ajsadihim, mimi tawapoteza niwapoteze madamu roho ziko kwenye mili yao, mimi sitochoka kuwapoteza. Ha? Mwambia nani? Allah. Vipi? Mimi sitochoka. Ibilisi hachoki, kwa nini wewe uchoke? Na ajabu sasa, Ibilisi hachoki kunipoteza mimi, si kwa faida yake, ni kwa hasara. Kwa nini mimi nichoke kuomba msamaha kwa faida yangu? Sasa Ibilisi amwambia Mwenyezi Mungu, la ughwiyannahum, nitawapoteza niwapoteze, madamat arwahuhum fi ajsadihim, maadamu roho zao ziko kwenye mili, mimi sitochoka. Na ndipo al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi aliposhikwa na ugonjwa wa kuwa yaonekana ni karibia kufa, mtoto wake na baadhi ya wanafunzi wamwambia la ilaha illa Allah, yasema la la la. Huyu ni mwanachuoni, imamu asrihi, katika zama zake ni imamu. Wakati wa kifo chake, kifo tu ile janaeza yake, kulisilimu Mayahudi 10,000. Kifo chake tu, janaeza tu ile, alivyoona namna gani Waislamu leo wameondokewa na kiongozi ambao walikimpenda si kwa malengo mengine, ni kwa ajili ya Allah, wakasilimu. Na ndio kaule msemo wake kabla hajakufa, bainana wa bainakumul janaiz, tofauti baina sisi na nyinyi, majaneza yetu tu yatosha kuwa ni risala kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanafunzi, yule mtoto wake akashangaa, baba yetu huyu umeishi siku zote yuaitetea la ilaha illallah, leo twamwambia la ilaha illallah, sema la la la. Mara pili, mara tatu. Al-Imam akazunduka katika ile sakara, akawaambia, nyinyi mlikinambia kitu mimi? Akamwambia, naam ya abatahu, baba yetu, tulikuwa tukikwambia la ilaha illallah, tulikikulakinia la ilaha illallah, na mimi nimewambia nini ukituambia la la la? Akamwambia, mimi nilikuwa siwajibu nyinyi. Ibilisi amenijia ameniambia futani ya Ahmad, ushaniponyoka. Namwambia la, madamu ni hai sija kuponyoka. Angalia, haji makini hata last minute yeye yeah, ama Ibilisi amwambia kwisha, ushanitoka mikononi, nimejitahidi sana nikupate, lakini sasa khalas. Aliona Ahmad bin Hanbal atamwambia kwisha, gea imekula kwako hiyo. Maadamu roho iko mwilini, ajua Ibilisi ametukua ahadi mpaka last minute, yeye atabakia na wewe. Amwambia la la, mimi si wajibu nyinyi, mimi namjibu Ibilisi. Lakini subhanallah, angalia, Ibilisi atakuwa ahadi, yeye atatupoteza, hatochoka, hasikiliza na Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Jamani, wallahi tuna Mungu tamu, tuna Mungu mzuri, tuna Mungu mkarimu. La yahliku fillahi illa halik. Wallahi Ni mtu umetaka mwenyewe, ya Rabbi nitia motoni, lakini Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Angalia Mwenyezi Mungu amwambia Ibilisi, wa bi'izzati la aghfiranna lahum madamu yastaghfiruni. Wewe usichoke kuwapoteza, na mimi nimechukua ahadi, aniombaye msamaha nitampa, aniombaye msamaha. Tushindane sasa. Sasa ni wewe, mimi na wewe. Usikate tamaa. Masalala, mimi hapa nilipo basi. Mimi ni muovu mno, wala si hata nkarudi wapi, hata nkafa ndani ya Alkaaba. Wala usimkatishe mwenzako. Wewe usikate tamaa, wala wewe usimkatishe mwenzako tamaa.